Wanapotea na kudanganyika na mambo ya mapenzi.
Nilikushauri.
Why you stealing my content and you keep like yours? Kwa sababu inaonekana mimi ndo naongelea wao.
Alafu wengine msichokijua, jina la kipindi chako tu hiyo Lavi Davi ilikuwa ni jina la kipindi changu kipindi nafanya kazi Clouds.
Trying to talk about.
Wewe uko Clouds Media, mimi niko Choice. Mimi nafanya Lavi Davi, unafanya Razalo. Now you wewe una steal content. Na hii zamani kwa una steal content na sisemi una steal nini. So now you want me to talk about you, girl. Find a good makeup artist, I beg. Leave me. Find money. This is not time for threatening people on social network kwa sababu umetype wewe. Huyu kichaa. Wewe una akili eh? Umeanza kuvuta bangi au unatumia nini? Are you okay? Like, are you talking to me like that on social? You're not my mother. You don't even know me. Here? Here? Jamani, mi hapana. Tuende taratibu. Bye. And listen, nimekujibu. Mimi siwezi kutaipia wewe. Mimi nawataipia watu wa Marekani. Kichamana watu wa Marekani huko ndo naandika nao. Ila nyinyi wa Tanzania wenzangu, nyinyi ambao wote tunashindaga njaa, tunachelewa kula tu, hatulali njaa. Watu wa da. Wewe unaweza kunichokonoa mimi tangu kesi yako ile, sijui watu wa Goba, sijui nini nini nini, na sikukujibu. Nilikujibu wewe. Wewe unapenda kuchokonoa watu, lakini wewe ukichokonolewa, hasa ni kwamba ukweli. Those Mikocheni 600,000 700,000, come to Goba, we are living good life. Na kujibu leo kwa uwiano. Ulianza kutuchokonoa sio watu I beg, I beg, I beg, I beg, I beg. Oh, you're too old for this threat, oh, I beg. I beg. Me, I'm not your baby. You just come to social and type about me. I have a child. Did you know what I am capable of? My dear, you are not even entering my life. Ningekupaga lile wigi ulioniomba, yasingetokea haya dadangu. Si unajua? Na ile hela, yani yasingetokea haya, singekuwa unaniheshimu. Sasa mimi naogopa kulogwa, yani najua mimi naogopa sana watu. Ningetoaga, yani naogopa. Yani ni wigi tu au na ile milioni 2 ya mkopo. Mbona kama vitu vingi? Kwa nini nimeongea kipi kibaya? Kipi cha kunitafutia eti na hashtag interview watu ishushwe? Walikuwa pale kameramani mshika mataa, mwojiji na ile glass ndio kwa nakunywa. Ha? Kwa sababu Diva kasema, who's Diva? Who are you? Girl, who you think you are? I don't know. I think you're sick. I think something is not right in your head. Huh? You're sick, huh? Shauri lako. Unajua mimi siku hizi kuna watu najibishana kwa sababu najua nyinyi ni wagonjwa. Kwa hiyo ni lazima tukazoeane kutafuta madaktari. Mental problem are real. People are sick. Bipolar is real. If you think I'm crazy, because you are. Yaani huwezi kumnyoshia tu mtu ukasema eti yani huyu sijui mimi sio. Wewe kwa nini unajihisi wewe sio fulani? Kwa nini unajifananisha fananisha na watu? Who say you are someone? You are who you are. Love your ass, mjumbe. Ah, mjumbe wangu bwana. Love yourself, madam. Mimi just mjumbe, just deliver the messages. Then where? You want to send it to the advocate? The lawyer. Tell them I'm living here, Big Six, huh? I'm waiting for you know what? The thing is, this rights has a rights. You always talk about people. Why you, yeah. Una sura 190. So you expect me? I don't even remember you, sis. Even you come here right now, I don't even know which faces you were like. For real, it's scary, bro. Like, yo, it's not good. Huh? Sisi tumetoa nyimbo mbaya lakini uzuri tuna enjoy. Just we love what we are doing. Huyo nani naye huyo mjomba alosema hivyo. Au mashangazi. Listen. Hivi nyinyi wenyewe mjiulize, wanaunganaga ma presenter mawasanii kugombana na mimi tu. Nigga, I'm chosen. Nigga, I'm a star. Nigga, I don't need to edit and all rebound to come here and talk to you, bitch. It's me just being famous and I don't know why. It's me living my best life. I don't even know why. Sasa nisiwe na hela lakini I look like so rich to you. I'm stressing you like why? You have your business. You are ajiriwaring people. You have your big companies. Why you are being stressed with somebody like me? Because you know my motto is not your motto. You know my seat is very hot chair. Everybody wish to sit the seat I have. Mtaongelewa ila nikiongea mimi ndo mnajifanya maadvocate wenu wanaamka. Yo, huyo kwanza mnamtaja taja huyo. Huyo. Huyo nani mnasema sijui, anasema sijui nyimbo yangu mbaya. Mimi nataka tu sema aseme kabisa kama hivi alivyoandika Diva. Unampost yani andika kabisa Gigi Money na Liki, nyimbo yenu mbaya nimsikie. Si unajua?
Mimi nataka kusikia kabisa nitaje jina langu. Sio unanitunga tunga majina. Mimi unanitunga majina na kwa umechamba, umesaidia tu kuwapa memes na viclip vya kupost. Wewe hapendi kuambiwa ukweli, mtu kama hapendi kuambiwa ukweli, mwenzangu futa social network. Kama hupendi kuambiwa ukweli, futa Instagram, futa Snapchat baby. Live your life. But this kind of social, people will threat you, people will tell you the truth. Why we share? Why we share social network? Blog, eti mtu ni blogger jamani, blogger unaogopa kuongelewa blogger. Wewe mwenyewe una blogization people, you blogization the people, you talk about people, you post the people habari mbalimbali. When it comes to your habari, you don't want people to blog you. Why you blog another people then? Why you have wewe? Vitu vingine mimi mniache. Yaani mngetafutaga tu watu waka yani jamani Jamani mimi jamani najua kuna mpaka mimi sijakata kitu watu wanaomba Gigi mgonjwa, Gigi anauma. Ah, tukuzidiana, mambo kuzidiana. Nyinyi mnaumwa sana. Baby kuumwa sio shida, nyinyi maututi. Yaani nyinyi daktari awafuate nyumbani ili muende naye. Maana hata kwenda hospitali sijui kama mna hiyo nguvu. You need somebody to take you and help you. Talk to people. Sometimes be open. Kama unaona therapist umwamini, wapigie hata ndugu zako, lia we, lia we, lia. Wakikuuliza nini, unaambia tu nimepoa. Baby, because we go through a lot. Sometimes you think everybody hates you, everybody ni mbaya. Asa mimi na nyinyi where and which? Jamani, where and which? Nimelala na bwanangu, nimeamka na mwanangu. Yani where and which? I don't have outside life. You try to put my name out there because you want to make money, you want to make fame. You know Gigi, she's a highlighter. Nikishaongea highlight namba moja. And you know, if you want to go viral, just talk about me, bro. You know, yani you're just ifanye unataka kuonea huruma about me, bro. You be viral, bro. You trend in 0 minute, bro. Because that is where God give me this bridge nyota, bro. Girl, you too old. Filter nazo zinaangalia umri. We, mimi tangu niko la pili nasikiliza kipindi. Kwani sijui mtu akijiedit? Kwenda bana, ni mama yangu afu wewe unabishanaje na watoto wako? Umri wenyewe hata uruhusu. Hey, I wanna go eat. Babe, tukale tena. Naomba mtindi wako. Ni maziwa. Leta ninywe pa. Nikinywa maziwa na nani vidonda vina. Hajaweka sukari. Hii hapo. Ah, mimi naongea sana baby. Lazima ninywe na afya. Si unajua? Niko naye mume wangu, mpenzi wangu, sasa nitakaa peke yangu. Mimi michezo naipenda. Mapenzi? Mimi mapenzi nayapenda jamani. Sijui amenifanyaje. Yaani mimi mapenzi yananinogea jamani, siwezi kunengeneka. Baby uchafu mwingine mimi siwezi. Yaani eti ni leo niko hapa. Unaye aka mimi na baby tutahangaishana na huyu naye nani makopa? Alafu wanakutumia makopa mimi wananichanganya, waambie. Kwani hamna comment nyingine siweke moto? Hizo love love mimi sitaki mambo kutumia na vikopa vikopa. Ama ushabiki gani baba? Mashabiki gani? Wakashabikia wazazi wao hivyo. Kwa nini mtu anashabikia makopa hivyo unaniumiza moyo mimi? Mashabiki zako wewe. Mashabiki zangu mimi tena. Unanifanya mimi ni wewe. Huyo sio shabiki na nitamjua. Makopa anakuja na kupotea. Mba mazi yangu. Unataka kuona? Kwanza uko mtupu, wakikuona saizi tuna trend. Toka hapo. Nyinyi maisha magumu bado mtu uwaze basi tena na mtu sijui anakuchanganya. Nimuogope Mungu, nihofie kiama lini, nihofie tena kuna mtu. We tafuta chimbo la kuwatisha watu hapo, waoga huko. Somo. Sasa sinajua tabia yenu, mtaandamana, mtapigana simu sasa hivi, mtaweka press tumkomeshe. Inabidi achukuliwe defender. Nishasikia mimi nina voice zenu ubaya uzuri. Ngoja niwape story moja na muhifadhi jina kwa sasa hivi, la voice ninazo. Kuna Kuna mshenzi mmoja ananitukana mtandaoni, eti akaenda kumlipa polisi anikamate. Cheki huo ubaya unaonifanyia. Alafu mimi sijawahi kuja hapa nikamwambia hata mtu. Eti kalipa polisi anikamate. Yule polisi akalia ile hela. Kuile ile hela akaja akaniambia fulani na fulani kanipa kiasi fulani na fulani nikukamate iwe hivi na hivi. Mimi nikamwambia hey, kwa hiyo tunafanyaje? Unataka kufanyaje? Ndio unaongea hapa na mtuhumiwa wako uliolipwa. Akaniambia sasa sio sababu ya kukamata, yeye ananiambia tu nikukomeshe. And I was like, really? You guys are living there. Sasa tu kama mimi sitodili tena na nyinyi. TAKUKURU itawafuata popote mlipo, maana voice ninazo. Kibaya zaidi, hadi yule kaka nakutana naye hivi, anamekasema siamini, mpigie na msikia kabisa jitu. Kashakamatwa. Hivi nyinyi, baba yangu mzazi mzee Stanford Joshua, nyota zake hizo kafanazo pale Mbezi. Mimi ni mtoto wa polisi by the way, siogopi polisi mimi. Mimi naijua sheria. Basi tu ndo nimeshindwa kuisomea. Alafu mimi nimenyoka baby. Yeah. Na kunyali hivyo kizungu wewe, njoo taratibu wewe. Yeah. Kweli. Bye.